Viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Mwanzoni mwa mashindano haya timu zilionekana kwamba mzigo wa kwenda kwenye mashindano ni za kwao wenyewe, na timu zetu mbili Yanga na Simba zilishiriki mashindano haya. Kwa hiyo mpaka hatua walipofikia, lakini tulipoona timu moja inaendelea kwenda juu na mashindano, jambo lile sasa halikuwa la timu yenyewe, likageuka kuwa jambo la kitaifa. Hivyo macho ya Watanzania wote yalikuwa yakitazama timu ya Yanga na sala na dua zetu zilielekea kwenu, kwa sababu ni jambo la kitaifa. Kufika kwa Yanga katika fainali za mashindano haya kumeiletea nchi yetu heshima au heshima kubwa na kuturejesha kwenye ramani ya kisoka. Lakini sio hivyo tu, ni kwamba mara kadhaa nilikuwa nasema nataka kuirudishia Tanzania heshima yake, ikae pale ambapo Tanzania wanatakiwa kukaa. Sasa kwa upande wa michezo nadhani tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri, na Tanzania sasa imerudi kwenye ramani ya michezo, iwe kwenye soka, iwe kwenye riadha, iwe kwenye maeneo mengine yote, tunakwenda na Tanzania itafika pale inapopaswa kukaa. Kwa hiyo niwashukuru sana, mmetufungua, mmeiongeza heshima na hadhi ya nchi ya Tanzania. Asanteni sana. Kufika hapo haikuwa kazi rahisi, kwani nchi nyingi zilishiriki na zilitolewa, hata timu nyingi zilishiriki. Kama nilivyosema, nasi timu mbili tuliingia, moja tukatoka, lakini moja iliendelea. Kwa hiyo tunashukuru sana na kwamba klabu hii sasa imeandika historia kwa kucheza fainali za michuano ya shirikisho la soka barani Afrika, na hii kama nilivyosema sio jambo dogo wala sio jambo jepesi. Niwaombe sasa viongozi, ndugu yangu Rais wa Yanga, wadhamini na viongozi timu, kamati tendaji, muendelee kuwapa ari, hamasa na motisha vijana wetu, hata kwa kuangalia maslahi yao, kwani wanasema mcheza kwao na chanda chema ufanywaje? Sasa kawavisheni pete vijana. Serikali tumecheza upande wetu, sasa kafanyeni upande wenu.